Shughuli za kiuchumi katika maeneo ya Kabwe, Soweto na Block T jijini Mbeya zimesimama kwa muda kutokana na maeneo hayo kugeuka kuwa uwanja wa vita baada ya jeshi la polisi kulazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya vijana wanaodaiwa kuwa ni madereva wa bajaji ambao wamejaribu kufunga barabara kuu ya Tanzam kushinikiza bajaji ziruhusiwe kupita kwenye barabara hiyo inayounganisha Tanzania na nchi jirani ya Zambia.
Sababu tunakula kupitia bajaji. Umeona? Sasa wanapotuzuia tusipite humo wakati hela tunalipia kama vyombo vingine vya usafiri, wanatuzuia kwamba tusipite humo kwenye hiyo barabara. Hiyo barabara ni akina nani kama wote ni Watanzania? Kwa tunaona serikali, yani katika huu uongozi wa Magufuli iwe inatumia busara kidogo.
Sisi bajaji zetu zimeshalipiwa kila kitu, zina SUMATRA, zina bima, zina motaveko, zina SUMATRA, vyote tumeshalipia kwa ajili ya matumizi ya barabara zote zilizopo katikati ya jiji. Na mimi bajaji yangu leseni yangu nani SUMATRA yake imesema ni Mbeya jiji, natakiwa nifanye Mbeya jiji na kituo kikuu ni Kabwe, nitaenda popote ninapotaka.
Baadhi ya wananchi wamesema kuwa hakuna umuhimu wa polisi na madereva wa bajaji kusababisha uvunjifu wa amani na usumbufu kwa raia wema, na badala yake swala hilo lingeweza kupata ufumbuzi mahakamani.
Bajaji wataona wako sahihi wenyewe kama wenyewe, kwa sababu wanaona wanasimamia sheria ambayo inaruhusu wenyewe kufanya vitu wanavyovifanya kama maandamano yasiyokuwa na msingi ule. Kiukweli mimi naona ya maandamano, kiukweli bajaji watasema wanasema, lakini hayana maana yoyote kwa kuwa sheria yoyote inaenda kupatikana mahakamani.
Akizungumza na ITV kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Dhahiri Athmani Kidavashari amesema kuwa mapema leo asubuhi jeshi hilo limewakamata vijana ambao ni madereva wa bajaji wapatao 22 na kuwafikisha mahakamani kwa tuhuma za kuvunja sheria za usalama barabarani. Lakini kundi la vijana ambao wamedai kuwa ni vibaka wakataka kutumia mwanya huo kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani, na ndipo akaamua kutumia nguvu kuwatawanya ili kulinda amani na usalama wa eneo hilo. Kamanda Kidavashari amesema kuwa jeshi hilo limewadhibiti vijana hao ikiwa ni pamoja na kuwakamata baadhi yao, hivyo akawataka wananchi wema kuondoa hofu na kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Emmanuel Rengwa wa ITV.